Kilichotokea ni kwamba kuna binti anaishi ukweni, anaishi yeye na mwanaume ambaye amezaa naye, wanaishi nyumbani kwa mwanaume. Sasa kumetokea kutokuelewana huko baina yake yeye na ndugu wa huyo mume wake. Kwa hiyo akatoka akaenda kushtaki kwa dada zake, na akaenda kusema kwamba mimi nimeambiwa nichukue vitu vyangu nirudishe funguo kwa mama mkwe, yani funguo amkabidhi mama mkwe kutokana na ugomvi wao waliokuwa wamegombana. Sasa yule binti ndo akaondoka akaenda kwa dada zake kushtaki kwamba mimi nimeambiwa nirudishe funguo. Dada zake ndo akasema itakuwaje urudishe funguo afu na mtoto uende wapi? Haiwezekani, haiwezekani, twende twende. Ndo nikafuatwa mie tena geahhabibu, nikachukuliwa Geah, twende, ndugu yetu ananyanyaswa, kaambiwa arudishe funguo. Haya, tukatoka bibi mpaka pale. Kufika pale dada mtu sasa ndo akaanza kuelezea kwamba ndugu yake kwa nini anyanyaswe. Sasa msikilize dada mtu wakati anazungumzia hivyo ndugu yake kunyanyaswa.
Karibu.
Nimepigiwa simu na mdogo wangu ya kwamba bwana, mimi hapa mama pia nafukuzwa, niondoke.
Mm. Nani mama pia? Eh. Mhm. Ndio.
Uondoke? Anayekufukuza ni nani?
Ndio.
Wifi yangu ananiambia niondoe vitu nimpe funguo yeye.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nitafute pa kufanya nini, pa kwenda.
Kwa kwenda ndio.
Nikaambia sawa,
Kwa nini?
Mm.
umenielewa?
Ndio.
Nikaambia sikiliza, we kaa hapo hapo, mimi nakuja au sisi tunakuja.
Mm. Wapi hapa? Ndio. Ndio sawa.
Nikaja mimi na huyu hapa.
Ndio.
Nikaambia mdogo wangu tusiende na paniki, tuende na kwa stamp.
Mhm. Ndio.
Kamchukua huyu, nikamuoji maswali yangu, nikamuuliza mume unampenda umpendi?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Nampenda.
Nani mama P?
Ehe, huyo mwanamume wako katika mazungumzo yenu jinsi unavyomuona, ana mwelekeo na wewe ana mwelekeo, mwelekeo anaye, ila inaonekana kama ndugu.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ah.
Je, na kama ndugu mama huyo wifi yako kaja kukufukuza wewe uondoke, halijuaje kama we na mumeo mnagombana?
Ah. Ah. Ndio.
Umenielewa?
Ndio sasa.
Nikaambia hapo mapungufu yako kwa mumeo, mkishaongea
Mm. Mm.
Huyu kajalea humu ndani.
Tulia sasa basi mama K mambo sasa.
munaenda, anaenda kusema wapi?
Unaanza kuweza mambo yale aongee yeye tumemruhusu anaongea.
Kwa wifi yako.
Amalize na sisi tutaongea.
Akasemaje? Juzi tumegombana, wifi alichoongelea anakuja dirishani anasikiliza, asema mimi nimekusikilizeni dirishani.
Ndio. Ah. Sawa sawa basi tulia sasa.
Nimekuwa napita naenda dukani.
Umeshanielewa?
Tulia dada yangu,
Ah.
Mimi nilichomwambia, mimi siwezi nikaenda kwa wifi yako
utapewa nafasi, nafasi utapewa.
Ndio.
nikagombana naye, kwa sababu nina akili yangu na sheria naifahamu inaenda vipi.
Sawa sawa. Ndio.
Huyu anadai hela 400,000 kwa huyu mwanamume wake, kuna 120,000 kwa shemeji yake, sijajua ni nani.
Mm.
Jumla 500,000 na ngapi? Na 20.
20.
Hapewe.
Mm.
Na katika kupewa huko wewe upewe hela yako, na ukishapewa Jose kama Jose atoe hela yake tena akupangie wewe chumba na hela ya kuanzia maisha.
Ndio. Mm. Mm.
Poa, utabakia kwako, kama atakuja kumhudumia mwanawe fresh, lakini sio unamfukuza, kwa sababu hata mtu anayepanga kwenye chumba ana muda anayepewa notisi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana nakupa muda notisi miezi 3, lakini kuna notisi ya leo leo kwa leo. Mimi huyu ni mdogo wangu, unaweza kumwambia njoo lale kwangu, sawa.
Ndio. Mm.
Vitu vyake vile ataweka wapi? Kwa sababu na mimi nakokaa na vitu vyangu. Kwa sababu kama kuna jaziba ya familia, kama familia kumchukia, sisi ndio ilitakiwa tuwe na jaziba, kwa sababu hatujafanyiwa haki. Huyu hajatoa hela ya barua kwa huyu wala mahali, na hatumjui. Unaona, hatumjui.
Ndio. Mm.
Wewe unakujua nakoishi mimi? Kwa shangazi yetu unakujua? Tuna baba yetu mdogo unakujua? Kwa nini umeshindwa kupita? Kwa sababu unajijua una mapungufu. Kwa sababu kule lazima utaulizwa maswali, unaishi vipi na mtoto wetu.
Na faini juu utatolewa.
Unaona? Lakini sisi tumechukulia fair madhari,
Kawaida mapenzi.
Na wengine hawajaja.
mmeshazalishana, kwa sababu mtu mkishakaa miezi 6 ni mkeo.
Mm.
Hana haki huyo.
Uwe umetoa hela barua
Mm.
Umeshanielewa?
hujatoa.
Sisi ndio maana tunakuwa inakuwaje leo tupate kunyanyasiwa mtu wetu?
Mm.
Hivyo ni kweli jamani?
Kwa hiyo ushamaliza bado?
Mimi nishama.
Baada ya kumaliza sasa kuongea dada mtu, ikawa ni zamu ya kuongea kaka mtu, kaka wa mume, yani kaka yake na mwanaume. Na yeye akatoa maelezo kuwapa ndugu wa mke kwamba ndugu yenu hampikii ndugu yetu, lakini pia anamnyanyasa, anamnyima chaji, anamnyanyasa, anamkataza asiangalie TV, anamnyanyasa kulala kwenye kitanda, mpaka wenyewe ndugu wakaamua kufanya nini, kumpa ndugu yao pesa akanunua hivyo vitu. Msikilize hapo naye ndugu wa mume akiwa anaelezea.
Bwana, labda shemu iko vipi? Mimi kaka mtu ndio badala mimi wote ndio huyu dada yetu wa kwanza kabla kuzaliwa, ila kutokana na mazingira huyu mwenyewe na mjinga na mpumbavu kwa kupitia huyu kwanza kama mkewe mpaka dakika hii sisi Unyanyasaji wa huyu kumnyanyasa yule ndio sisi inatuuma sana. Unaona watoto tumechanganyikiwa. Si unanielewa?
Yaani mwanamke anamnyanyasa mwana.
Anamnyanyasa bwana mdogo. Si unanielewa jamaa, labda muelewe, labda kama kakuhadisieni vingine ni vingine.
Twende tu.
Huyu dogo anaacha hela kula apikiwi. Tena anatoa hela 10,000 anaambiwa hela ndogo. Mimi ushemeji yangu si yeye kumdharau hata siku moja, muulize mwenyewe. Lakini mfumo tunausikia na maneno ya bwana mdogo kwa kutuhadisia sisi na mengine tunayaona na tunayasikia, sisi hatupendezwi nayo. Tushakaa kikao kama mara tano kwa kupitia huyu bwana wenzetu, watu waishi hivyo. Mwenzako kakosa hela kununua chaji ya kobe au chaji ya kuchajia simu, wewe umenunua, mwachie achajie. Huyu bibi anamzuia yule, chaji yangu siitumie. TV huyu akitaka kuangalia anazima. Sasa ilifikia pahala sisi huyu hadi kitanda ananyanyasika humu ndani tunapokaa. Ilifikia pahala bwana mdogo TV ya huyu bibie, si ndio ametoka huko juu, anataka kufungua anazuiliwa, kitanda kulala anazuiliwa, kama vitanda vimekuja kwenu. Akitaka kuangalia kusema si chaji atumie anazuiliwa. Tulifikia pahala sisi kuna hela tulipata. Tukamwambia bwana mdogo, kwa sababu vitu vyake anakuzuia na mnagombana sababu ya hivi vitu, fanya utaratibu, hela hii hapa milioni kadhaa, nenda kanunue vitu vyako. Si umeelewa? Masababu bibi akakasirika kasirika, tukapoteza. Lakini hapa katikati itokea ugomvi mwingi tu, tukasuluhisha sisi kama familia bila yeye, sababu yeye hatufahamiani. Tukakaa tukasuluhisha, huyu akaomba samani akapiga goti kwa bibi, kwa mama mkwe, bwana mama nisamee, sitomnyanyasa tena mwenzangu. Ushaelewa shemeji?
Hana mbele hana nyuma huyu.
Lakini ilifikia pahala sasa huyu hajui kama hapa ndio kwa familia ya huyu bwana, wala hajui huyu kama ndio mume wake. Ninavyokuambia sasa, tumekaa juzi kati tunasikia kikili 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 wanapigana.
Wanapigana.
Katika kupigana lakini huyu ndo anakuwa mkali katika chumba. Si unaelewa? Wewe kama ndugu yako unasikia sana makofi yanatandikwa, wewe unajisikiaje? Huyu bibi anamkunja yule, yule bwana hivi kikili kikili kikili, tukatulia. Asubuhi huyu si atakuondoka ya leo, ndo ugomvi mwingine tena, huyu mkali yeye. Sasa sisi kama wanafamilia tukasemaje? Wewe sisi hutufai. Mama kaja kuchukua funguo yake, chumba chake watajua wenyewe wakaishi vipi, kama ana deni, kama ana nini, huyu hapo.
Nikufukuza kwenyewe. Utajua na wenyewe. Chumba changu nishachukua funguo yangu.
Lakini sisi tumechukua chumba, kama vitu vyenu mnachagua tunakupeni, haina lawama. Sasa wenyewe sasa
Hii nyumba ya mama.
Wenyewe
wataka ya mama mwenyewe si ndio
Hii nyumba ya mama.
yangu na ingine
hii?
Baba yetu amefariki.
amefariki, mimi nyumba yangu hapa, nyingine shamba zangu, nyumba zangu
Sawa.
Na mimi sasa tamko la kutaka huyu mpaka wanamuona yuko hapa.
Mbezi, hawa ndio wanaokaa hapa.
Kwa hiyo chumba ndio umeamua uchukue funguo yako wakatafute pa kuishi.
Yeye na mtu wake.
Katika nyumba huyu ndo anamchanganya yule. Sasa sisi tunasikia huyu anataka kwenda kazini, huyu anamuita.
Na huyu hajui kusema wala nini huyu.
Wewe kama wewe una ndugu unachukuliaje?
Asemi
Mwenyewe aseme, tunawaita wazee watu wasikie
Anamwita mwenzake mzee.
hata wapangaji wa ndani wote wanajua.
wapangaji. Mpaka sasa usifanye hivyo, yeye aelewe. Sasa inakuwaje?
Kiufupi, yani mama pia ajue kama huyu mume wake kamdharau.
Kama nyewe familia, ndugu yako anamtukana yule, wewe
Sasa wewe mama nani, kwa nini unafanya hivyo na wewe? Baada ya hapa sasa ikabidi niongee na mke kutaka kujua kwamba hizo tuhuma anazopewa na shemeji zake za kweli na shemeji yake pamoja na ndugu wa mume za kweli.
Unaona? Yaani kifupi.
unajisikiaje?
Ngoja kwanza aongee na yeye.
Ha? Sio kweli kivipi?
Si kweli na hawa hapa wanaongea ni uongo. Huo ni uongo. Unaona? Huyu Jose na huyu hapa tukigombana tu kidogo.
Kwani hapa tatizo ni kutafuta suluhu au ni
Subiri kwanza basi.
Huku juu huyu anamuita anamvizia pale anamuita.
sielewi. Hapa kila mtu akaongea
Mmoja mmoja.
Anamvizia pale anamuita.
tutakesha.
Mimi nakata pesa
Ngoja mama aongee.
Yaani tutakesha.
fitina. Kuanzia Jose
Ngoja mama aongee.
Kila mtu ana yake.
nimekulea mimi mwenyewe miezi mitatu. Wewe na mtu wako go.
Ngoja mama.
Fungu wangu nishachukua.
Tutakesha.
Sitaki, sitaki basi.
Hata mmoja mmoja tutakesha mimi
Ngoja.
Mama usichukue panic kwa sababu hawa wenyewe
naona eh. Tutakesha. Yaani hapa tukisema Jose mke wake atampeleka wapi?
Unasikia? Unasikia?
wanapigana simu hao wote wanakulea.
Uongo uongo unatakaje basi?
Yaani mama jamani hapa mashemeji na wifi julikane Jose mke wake
Lakini mabishano yalikuwa mengi mpaka kusikilizana kukawa hakuna. Kila mtu anataka kuongea, wifi anataka kuongea, mama mkwe anataka kuongea, madada wanataka kuongea, madada wa mke, mke anataka kuongea, mume anataka kuongea. Lakini na mume pia nilizungumza naye, ambaye mume amekiri kwamba ni kweli mwanamke wake anamfanyia hivyo vitu vilivyoongewa, lakini sasa nafasi ya mwanamke kujielezea haikupatikana kutokana na ubishani uliokuwa pale, maana ulikuwa ubishani mkubwa.
Mimi nafanyaje? Nafanyaje kwa hali kama hii?
Wewe nini sasa?
Na mimi naenda wapi na mtoto kama huyu?
Wewe mama Keli tulia, mama tulia. Subiri kwanza.
Jamani, nyamazeni.
Subiri kwanza basi, tulieni basi. Ah, nawe nyamazeni sasa basi. Ah, sikizeni tusende mbali. Haya, wewe bwana, wewe mama Jose, umepangaje kuhusu mtu wako?
Hilo ndo swala, lakini
Basi tulieni sasa basi.
Alafu ngojeni niwaambie.
Tulieni basi dada.
Wewe unasema mambo unasingiziwa.
nasingiziwa ndio dadangu.
Kwamba sio kweli.
Basi
Sio kweli.
Jose,
tulieni.
Nakataa.
ngoja, Jose si huyu.
Sio kweli.
Ehe.
Sio kweli.
Subiri niongee shemeji. Nasikia? Subiri basi tuongee basi, makelele ya nini? Subiri shemeji niongee.
Haya, sema.
Ongea hapo mjinga wewe.
Mke wako anakutukana kutukani.
Mimi makelele anaita mimi mjinga na kaa hapo chini shemeji matatizo.
Basi ndio tulia sasa, ongea sasa. Wewe unaona kidogo nini?
Ehe.
Kubwa.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Haya.
Umesikia shemeji?
Jose, kweli mke wako anakutukana?
Nisikilize nikwambie. Mama P.
Tulieni basi dada.
Nyamaza nani Saumu, nyamaza.
Mama P?
Mama P kwanza heshima mimi anaheshimu.
Akuheshimu mama P.
Siku ya tano wiki na chana mbona Mama P kwa nini upiki? Ugomvi wa wiki hii yani. Kwa nini upiki?
Akupikisha chakula.
Anipiki chakula na hela mimi naacha. Naambia mimi shughuli nafanya sasa hivi kazi ngumu. Utafutaji umekuwa mgumu. Mimi naacha hela kwa ajili ya familia na mwanangu. Umeona? Kwa nini upiki? Anaambia oh, mimi wiki hii sijisikii kupika. Sasa ujisikii kupika kwa sababu gani? Na mimi hela naacha, je, watu humu ndani watakufikia mimi sikuachie hela, naona kama nakunyanyasa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Jibu na jibu wewe nini? Mimi sijisikii kupika, chukua 2000 kanunue chips. Sasa mimi nasema hivi kweli heshima hivi mimi nitoke zangu kazini nichukue mimi kwenye drawer 2000 ninunue chips?
Sio heshima.
Hivi shemeji hata kama heshima.
Sio sawa.
Sasa inafika kipindi mimi nikichelewa kazini. Kwa mfano mimi niambia bwana sasa hivi boma baba anatengeneza saa 3. Wewe kwa nini unachelewa saa 3? Nikiwahi kurudi hapa saa 2. Wewe mbona umewahi kurudi? Sasa mtu shemeji fanye vipi?
Na kuhusu matusi kukutukana?
Matusi kusema kweli ongo zambi anatukana. Mimi so ngopi. Mimi na kaka zangu kimya.
Ila wewe mke wako unamhitaji. Uishi naye.
Nani?
Unamhitaji uendelee kukaa naye. Mama P.
Mama P.
Bado unamhitaji mwenyewe. Si ndio? Mke wako unampenda, mlee wa mtoto, si ndio?
Kitu gani sasa katibu?
Ah, ngoja, lakini ngoja kwanza.
Sasa ukisema hivyo unakosea sasa.
Subiri kwanza nikwambie nani.
Kitu gani?
Amini kaini.
Twende mbele kurudi nyuma. Mnanitukana.
Hawa wote hawa ndugu wananikandamizi
Kwa leo mchukueni tu.
Popote mtakojua mjui.
Mchukueni. Mchukueni.
Sababu hana msimamo.
Mchukueni mwende naye. Si hatutaki. Huyu atarudi. Sisi wenyewe hatumtaki.
Unasikia? Oya jamani. Mama Kijacho. Mama Kijacho. Haya, mida tunataka tulale, mida yenyewe ishaisha. Kesho ndo kazi. Haya, shike mchueni naye.
Na haiwezekani Jose hawezi kupigwa na Asha. Sema mnapigana, sio kupigwa. Wewe huwezi kupigwa na Asha wewe.
Mwisho wa siku tukafukuzwa, tukamwambia bwana ondokeni saa hizi usiku, je tunataka kulala na ndugu pale wa mwanaume, kwamba ondokeni na huyo bwana mchukueni, mtajua wenyewe mtakapokwenda, lakini hapa mama mkwe hataki kwa sababu vitendo anavyofanyiwa mtoto wao havipendezi, wao vinawaumiza, vitu vya unyanyasaji ambavyo anafanyiwa na mkewe, ampikii chakula. Basi baada hapo ndo tukaondoka, ikabidi yule kijana amchukue mke wake waende wakatafute lodge kwa usiku huo walale, wakati huo huo wajipange kwa ajili ya kutafuta nyumba, watafute kodi, watafute nyumba wakapange ili maisha yaendelee.
Huyu ni ndugu yangu mimi kama mimi. Leo hananyanyaswa sawa. Mimi ukweli sijaujua vizuri hapa kati ya huyu mwanamke na mwanamume au ndugu, familia kama familia. Nasema hivyo nina maana. Ndugu yangu huyu kaanza kuchukiwa kabla mdomo ulienda pembeni huyu. Ulienda pembeni tukampeleka Lindi. Huyu mtoto mwenyewe tulikuwa hatujui binadamu doli. Lile shingo lilikuwa hivi, hatujategemea. Tumemhangaikia mpaka akakaa sawa. Leo hii linatokea hili lisizuzurika jingine la huyu mtoto. Hii nyumba dagea mimi naijua. Huyu angeniambia anaolewa familia hii nisingemruhusu. Nimekaa pale kwa Mwalimu Shida miaka 10. Hii nyumba naijua. Tabia za humu na mwanamke sio wa kwanza kutoka huyu. Hawakai, wanawake wengi wanatoka kwa ajili ya familia hapa.
Licha ya shingo kuwa mtoto, mama mtu mdomo uliama.
Nimekaa kwa Mwalimu Shida pale miaka 10, nyumba naijua hii mimi.
Huyu mama mdomo uliama.
Hii nyumba mimi naijua. Achana ukubwa wa mtizamo. Hii nyumba ni kubwa. Kuna kinachojivuniwa. Na ndio maana nakwambia hivi.
Basi tuondoke.
Okay, twende.
Twende jamani.
Sawa.
Nguo tunasubiri.
Kwanza huyo acha nimuelewe.
Habari ndio hiyo, na hayo ndio mambo yalivyokuwa mwenzangu. Ndugu amekuja juu, anaona ndugu yao ananyanyasa, hawamtaki mke akae pale. Kama wanataka masuala ya kunyanyasana, wanapendana, basi wakanyanyasia nene mbele huko, lakini pale mbele ya macho yao wao walikuwa hawataki kuviona hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana alipomchukua mke wake wakaondoka, na mimi nikaondoka. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.